Nafikiri nije niabudu tu hapa pamoja nanyi. Nadhani nimekuwepo hapa majuma mawili yamepita. Nashukuru kwa maombi yenu. Lazima tuendelee kuombeana na Mungu anazidi kutusaidia sisi sote, ninyi na mimi pia. Tunashukuru sana. Leo nataka tuongee, Mungu akitusaidia, juu ya mtu mmoja anaitwa Stefano. Sasa nimesema Stefano shahidi na mfano wake kwetu. Nimejifunza katika maisha yangu ya wanafunzi wa Yesu kujifunza hawa watumishi wa Mungu. Na hata pale kanisani nimeendelea kuhubiri hawa watumishi wa Mungu kwenye Biblia. Tumeongea kanisani kuhusu Yakobo. Siku moja usiku tulikuwa na mkesha nafikiri. Nikagundua watu walifurahia sana hizi case studies, maisha ya tabia za watu, character studies. Tukaongea habari ya Yusufu, walifurahi sana. Ndipo nikaona kumbe simulizi za hawa watu wa Mungu kwenye Biblia zaweza kuwa mafundisho mazuri sana kwa kanisa. Ibrahimu, Danieli. Kwa nimekuwa nikipenda sana kusoma habari za hawa watu kwa kina, kwa utulivu. Na siku zote nimejifunza vitu viwili vitatu ambavyo naweza nikamshirikisha mtu wa pili katika nyumba ya Bwana, kama hivi leo sasa Stefano. Nilisikia tu wiki hii kwamba hebu nimsome Stefano. Stefano nikasoma habari zake, zikanivutia sana. Nikasema basi nikipata nafasi ya kuhubiri mahali, shirikisha watu pia kile ambacho nimekipata kutoka kumsoma Stefano tena kwa kina. Na unaposoma habari za mtu, unasoma yeye mwenyewe, unasoma kwa ufupi ama kwa upana, asili yake, familia yake, wakati gani amemjua Mungu, uhusiano wake na Mungu ukoje, uhusiano na familia ukoje, wito, wakati upi alipata wito, na wito wake ulikuwa umelenga kazi ipi zaidi. Je, kuna majukumu ambayo alikuwa amepewa katika wito wake? Safari ya utumishi wake, wito wake huo ilikwendaje? Changamoto amekutana nazo, alivyozimudu, alivyozipita, ana uwezo gani tukimtazama kama mtumishi wa Mungu, ana mapungufu gani kama mwanadamu? Naangalia hayo yote. Na je, alifanikiwa kutekeleza jukumu alilopewa? Kama alishindwa, alishindwa wapi? Kiasi gani alishindwa? Aliibuka tena akakamilisha maisha yake, alimaliza namna gani? Tunajifunza nini kwake? Unapitia maeneo hayo yote na unapata somo zuri sana la mfano wa kuiga wako wewe binafsi, na pia kama wewe ni mwalimu kwa wale wanaokusikiliza. Kwa hiyo nimependa sana kupitia hizo habari za watu, na utakuta kila mtu wa Mungu kwenye maandiko, Agano la Kale, Agano Jipya, alikuwa na mchango mzuri wa kutoa. Na kwa mfano nilifurahi sana niliposoma Samueli, nikagundua Samueli kumbe alikuwa kiongozi mwenye sifa za kutosha za uongozi. Samueli. Hapo nikagundua kwamba anatajwa Samueli sana, Hana anasahaulika. Kwa nikaanza kuongea habari za Hana. Nikiongea juu kina mama, siachi kuongea juu ya Hana. So ameinuliwa Samueli, lakini mama ambaye alimpa Samueli mwanae nafasi kama hiyo akabarikiwa, amesahaulika. Kwa hiyo kuna simulizi nyingi zina mafundisho mazuri sana ya kujenga kama mtu wa Mungu na kuwajenga wengine. Kwa tunasema Stefano shahidi. Shahidi kwa sababu gani? Alifariki yule kwa ajili ya imani, ndio shahidi. Neno shahidi maana yake alifia imani. Na mfano wake kwetu. Tutajifunza nini kwa Stefano? Kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kinazungumza habari za Stefano. Na zinatajwa, lakini yeye mwenyewe katika hotuba yake, toa hotuba nzuri sana, mafundisho yake kabla hajafa yanatupa picha kubwa ya Stefano alikuwa nani na tunajifunza nini kutoka kwake. Kwa katika Matendo sura ya 6 tunaanza hizo habari za Stefano, tutakwenda ile sura ya 7 yote. Kwa hizo sura mbili ndio muhimu sana zinazoelezea juu ya Stefano. Na mtakumbuka kwamba Matendo ya Mitume ni kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu. Sasa wanafunzi wa Biblia, wasomaji wa Biblia, walimu wa Biblia wamependa sana kwamba kitabu kingeitwa badala ya Matendo ya Mitume kingeitwa Matendo ya Roho Mtakatifu. Lakini ndivyo walivyoamua kanisa la kwanza. Tuseme wale ambao walikuwa wanatengeneza kanuni, itakuwa kipindi cha mababa wa kanisa, wakaamua kukiita kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini Matendo ya Mitume ni matendo ya Roho Mtakatifu. Maana piki ya kitabu hicho ni utendaji wa Roho Mtakatifu tangu ashuke Yerusalemu. Kwanza kinaanza na agizo la Yesu kwa kanisa, kwamba watapokea nguvu Roho Mtakatifu kija juu yao, nao watakuwa ni mashahidi. Na kweli baada ya kupokea nguvu, maana walikaa tu wanaomba, walikaa wanaomba baada ya Yesu kuwa amepaa, walikaa katika nyumba ya orofani wanaomba, wanafunzi wale na watu wengine, watu jumla 120, mpaka ile siku ambapo Roho Mtakatifu alishuka, Matendo 2. Aliposhuka sasa kweli wakaanza ushuhuda na ushahidi, Petro akaanza kuzungumza, na kuanzia hapo ni matendo ya Roho Mtakatifu, matendo ya Roho Mtakatifu, akipeleka watu huku, akipeleka watu huku, akituma watu huku, akiongea na Paulo, akielekeza kanisa huku, akisukuma watu mahali fulani, akifanya hivi, akiponya huku, matendo yake mpaka kitabu cha Matendo kinapofikia mwisho. Kwa ni Roho Mtakatifu akifanya kazi baada ya kuwa ameshuka duniani, matendo ya Roho Mtakatifu. Lakini pia kitabu kinabeba simulizi za wale mitume kwa kipindi kile cha historia. Kipindi cha Matendo 1 hadi 28 kinabeba simulizi za wale mitume, wengine kwa kina, vile ametaja kidogo, kama Filipo ametaja kidogo, lakini Paulo ametaja sana. Kina Petro ametaja. Kwa kinabeba pia simulizi, habari za mitume wa Yesu ule mwaka, ile karne ya kwanza, ile miaka ya mwanzoni ya kanisa, mambo aliyoyatenda, umisheni, uelewa wao wa neno, tabia zao, imani yao, jitihada zao, majaribu yao, kadhia mbalimbali ambazo wamekutana nazo, basi Matendo pia inaandika. Na humo humo tunaona pia utendaji wa Roho Mtakatifu, mambo ya Petro, majaribu yake, mambo ya Paulo, majaribu yake. Tunaona huko na vile ambavyo Roho Mtakatifu sasa anawasaidia hawa. Kwa hiyo kuna simulizi nyingi tu, changamoto za kanisa za mwanzoni, walifanyaje wakazimudu changamoto hizo. Ni kitabu cha historia. Mimi napenda sana history. Nimesoma history tangu zamani, nikasoma history masekondari haya, nikasoma history pia chuoni, nikaingia kazi ya library, nikasoma history sana history. Nimesoma history kanisani, kwenye Bible College, Theological College, nimesoma history, church history. Napenda sana historia. Historia inakuelimisha mambo mengi sana unapoitafsiri, unapoifuatilia, inakujulisha mambo mengi sana. History. Tunasema lessons of history, mafundisho ya historia yanatufundisha mambo mengi sana, hususan historia ya kanisa la kwanza. Kwa hiyo ukisoma Matendo 1 ile hadi Matendo 5, Matendo 1 kuna mambo mengi pale, wanapoanza wanasubiri, wanapokea Roho Mtakatifu. Matendo 2, Roho Mtakatifu anashuka, kejeli zinafanyika pale mapema, wanaitwa hawa wamelewa kwa mvinyo mpya. Na tunaona sasa reaction yao, mwitikio wao. Petro anasimama anasema, hapana, hatujalewa, ni asubuhi. Hizi pombe haziuzwi asubuhi bwana. Isipokuwa haya ndio yale ambayo Yoeli aliandika, Yoeli 2:28, ananukuu kwamba siku za mwisho nitamwagia watu wote wenye mwili roho yangu, na mambo kadha yatafanyika, watu watatabiri, wataona maono na ishara za ajabu zitafanyika katika nchi na juu mbinguni. Siku za mwisho ndizo hizi. Na baada ya kusema hayo akazungumza habari za Yesu Kristo. Sasa tunaona watu wengi wakaokoka, watu 3,000. Unaona historia inaanza kujitengeneza ya makuzi ya kanisa. Unaona Matendo.
Wanapatikana kanisani, hawatoshi katika nyumba ya orofani. Nimeizungumza sana hiyo kwamba sasa hivi ni nyumba ya bondeni chini huko. Nyumba ya orofani Yerusalemu inadidimia miaka 2000 kwa wanachimba chimba ili tupate historia. Nyumba ya orofani haitoshi, wakaingia hekaluni. Matendo 3. Kulikuwa na uwanja wa mataifa, kwa watu wangeweza kwenda kama tulivyokuwa tukisali mashuleni zamani, vitu kama hivyo bila kusumbuliwa, mpaka utaratibu ukawekwa vizuri serikali, watu wana majengo yao, unaona, katika maeneo yao, hususan kwa ajili ya ibada. Kwa wakawa na sali hekaluni pale. Maendeleo, kila changamoto ilipojiinua walikabili. Umaskini ukaanza kuonekana, wengine hawana maisha mazuri, lakini wameokoka. Tunafanyaje? Wakabuni mfuko wa pamoja, wakabuni mfuko wa pamoja wa kusaidiana, mwenye shida asiwe na shida. Tunaona haya, kila tatizo kutokea la kuvunja umoja wao, wanafanya juhudi ya kuja pamoja, wanafanya ibada pamoja, wanakutana kila siku, wanamega mkate. Tunaona maendeleo ya kanisa, safari yake. Katika sura ya pili ndio tunaona kabisa kanisa linaanza kujipanga vizuri, linaweka misingi ya ushirikiano, misingi ya kukaa pamoja, wanadumu katika fundisho la mitume na kumega mkate na kusali, kimomba Mungu wakati wote. Unaona maana? Sasa kanisa kama linajipenga, linajiorganize, linajiweka vizuri siku zinapokwenda. Lakini changamoto zikawa zinatokea hizo za umaskini, manunguniko, na baadaye sasa katika Matendo sura ya 6, tukiacha ile ya 5, unaona ya 5 ikatokea shida ya Anania na Safira, hawakwenda pamoja na lile kundi katika maamuzi na maazimio yao ya kufanya changizo fulani. Anania anafariki na mkewe anafariki, hofu kubwa Yerusalemu, lakini kanisa linaendelea mbele. Kwa kila changamoto ilipotokea walitafuta njia, Mungu aliwapa njia ya kukabili na kumudu, wakapata mwendo. Na maendeleo yote yanafanyika pale ambapo kuna kuwepo na changamoto imeibuka mbele ya safari ya kimaendeleo, ya kitaasisi, ya kifamilia, ya mtu binafsi, ya kitaaluma. Sasa mhusika, wahusika, kinachohusika, wanapojaribu kukabili ile kitu kwa kuleta mawazo mapya, mabadiliko mengine mbadala, utatuzi fulani, mpenyo wa kimaendeleo unapatikana. Kwa hatua ya kimaendeleo, motion, mwendo unapatikana. Hili limetatulika, kimekuja kitu kipya, watu wanaendelea mbele, taasisi inaendelea mbele, kanisa inaendelea mbele. Kila walipokuwa wanamudu tatizo, kanisa liliendelea mbele, baraka ya Mungu iliongezeka. Kwa hiyo baada ya matatizo ya Anania, watu wengi waliwaadhimisha, waliona nguvu ya Mungu kanisani, watu wengi wakaokoka, kanisa likajaa, likajaa. Kwa kila hatua ya utatuzi wa shida ilileta mwendo mzuri, mwendo kasi mzuri wa kimaendeleo katika jamii yao. Sasa hili tatizo lilikuwa tatizo la wajane. Wajane waliofiwa na waume zao pale katika Uyahudi, Yerusalemu hiyo, na wajane ambao walifiwa na waume zao katika utawanyiko, diaspora, kule Urumi, Uyunani. Kwa hiyo walirudi kwao, walirudi Uyahudi kuweza kukidhi maisha yasikae ugenini, na wengi wakarudi, wamepokea wokovu pale, wapo kanisani. Sasa huduma zilikuwa zinafanyika wajane wote, lakini ubinadamu nao ukawa umeingia. Wale wajane ambao wana asili ya Kiyunani, Greco Jews, na wajane wenye asili ya Kiebrania, Hebraic Jews, wale wakina mama wale. Ikaonekana huduma imewalenga sana wale wajane wenye asili ya Kiyahudi, na hawa Kiyunani kama wageni wanaachwa achwa, wakaanza kunungunika. Mnasoma hiyo. Sasa katika manunguniko hayo, kanisa, viongozi wakaona hatutaendelea. Manunguniko huwa sio mazuri kwenye kundi, hata kwenye timu za michezo, hata kwenye timu za injili, hata kwenye huduma hizi tunazokuwa nazo, hata kwenye baraza la wazee na wachungaji. Manunguniko yakiwepo yanavunja umoja. Mungu asaidie sana. Yanavunja umoja. Sasa katika ile sura ya 6, simulizi nazungumza hii ipo kuanzia mstari wa kwanza Nisome kuweka msingi mzuri. Matendo 6:1. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kwa kanisa limeanza, kuna utaratibu, kuna kuhudumiana kama tulivyosema, hakuna mtu mwenye chake. Hawa wanasahaulika wajane, wakaanza kunung'unika. Kanung'unika kweli. Wale wanafunzi mstari wa pili wakawaita, wakaita, jamani, njoni tuzungumze. Haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Wakafahamu kwamba shida ni kwamba wameshindwa kujipanga vizuri namna kukabili majukumu na mahitaji kanisani. Kwa hiyo wakasema hivi, sisi bwana tumeendelea kuhubiri mpaka tumeshindwa kusimamia mambo mengine. Sasa hatuwezi kuendelea kufanya kazi zote hizo mbili. Mimi nafikiri tujipange hapo. Hatutaweza kuliacha neno la Mungu na tukawa tunahudumia mahitaji mengine muhimu kanisani. Mstari wa 3 wakatoa ushauri. Basi ndugu, chagueni watu 7. Tatizo limetokea lipo, wakalikabili, wakalikubali, wakaliona, wakalichambua, wakapata maamuzi. Chagueni watu 7. Ubunifu huo sasa. Roho Mtakatifu kanisani analeta ubunifu. Miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kipawa, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Ikabidi wabuni huduma. Roho Mtakatifu akawaagiza, lazima mtenge watu hapa, wafanye hizi kazi za kuhudumia mahitaji haya, ili ninyi mbaki katika neno, mhubiri huko, program za kuhubiri za kimisheni, mbaki huko, na hasa hao wengine wafanye haya mambo ambayo yanakwenda pamoja na Injili. Wanaita Injili kamili ya Yesu. Injili kamili ya Yesu. Kwa tunahubiri na pia kuna mahitaji mengine kanisani. Kuna mahitaji ya jamii yanahudumiwa. Kwa sasa hayo mahitaji, hizo shughuli zingine, mambo ya utawala, haya yalikuwa ni mambo ya administration. Wayafanye watu ambao mtawachagua. Watadili na mambo ya pesa, watadili na mambo ya kulipa renti, posho za watumishi, msaada kwa maskini, kununua vyombo, kutafuta kufanya shopping, vitu vyote vya mambo ya utawala, kulipa luku. Unaona, watafanya wengine, ninyi mbaki katika utumishi. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Basi neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao, waongofu wa Antiokia. Sasa waandishi wanapochagua, wanapoandika huwa wanachagua, wana mwelekeo yao. Sasa hata hapo unaweza kaona anapoorodhesha ile anaanza na Stefano. Sio kanuni, lakini naona tu inawezekana alimpenda Stefano sana, ama moyoni mwake Stefano yupo kwa sababu fulani, labda kazi kubwa aliyoifanya au jambo fulani ambalo alifanya. Kwa anamtaja pale miongoni mwa watu wa kwanza. Kwenye Biblia unakuta Priska na Akila wakizungumziwa, mtu na mke wake, anaanza Priska, anakuja Akila. Priska na Akila, sio Akila na Priska, Priska na Akila. Huenda ilikuwa ni mlengo wa maandishi Luka, lakini pia tunaona Priska alikuwa ni kitambulisho cha familia hii, ni kiongozi wa familia hii kwa mambo mengi, kwa ridhaa mume wake pia. Kwa maandishi anaandika Priska na Akila. Kwa hiyo ukiona hata Stefano anatajwa mapema, anaelezewa yeye kwanza, alafu orodha inafuata wengine, unaweza ukaona kwa mwandishi huyu ndugu anaitwa Stefano alipewa umuhimu mmoja mkubwa. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapo ndipo tunaona mwanzo wa Stefano. Anaibukia wapi? Ukiangalia hata Yakobo anaibukia wapi, ni pale Yakobo ameshavuruga mambo kule kwao. Sasa anaagizwa aende Padan Aram kwa nduguze huko Haran akaoe. Ndipo sasa simulizi ya Yakobo inaanza kunoga pale. Tunakuja kurejea ile mambo yake na Esau baada ya kuwa tumeona huku yaliyotokea. Yusufu Simulizi yake inanoga wapi? Pale anapotolewa shimoni, anasafirishwa mpaka Misri. Hapo ndipo Yusufu inaanza simulizi yake, mambo kwa Potifa, mambo gerezani, mambo kwa Farao. Kwa Stefano mambo yake yanaanza kunoga pale ambapo huyu anamtaja ule mstari wa 5 katika orodha, alafu na mistari michache pale chini. Mstari wa 6, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. Ndio tunasema kuweka mikono ni muhimu sana kwenye utumishi. Hata ninyi hapa mkichaguana viongozi mtuite, hamjapata wazee bado hapa kanisa, mtuite tuwekee mikono wale viongozi, kuwabariki. Mikono ya baraka katika utumishi wao. Utambulisho ni kupasishwa mbele za Bwana kwa utumishi, ni kibali mbele za Bwana cha kanisa kwa utumishi ule. Hata kama Mungu amewaita, kanisa linawatamka, wanawekewa mikono. Kwa akawekewa mikono. Mstari wa 7, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana. Unaona? Kwa hiyo hawa watu baada ya kuanza kazi wakafanya kazi nzuri sana. Huduma ndio inatunza watu kanisani. Watu wanaweza kuhubiriwa vizuri wakaja kanisani. Kama hakuna utawala mzuri kanisani, mambo ya utawala, namna ya kuwaweka watu walikuja vizuri mle kanisani, watu wengi hurudi nyuma. Lakini yale mambo ya utawala, mambo ya malezi, mambo ya usimamizi, maongozi ya kila siku, program zile zikiwa ziko vizuri, watu wanazidi kukomaa na kutulia katika kanisa. Kwa hapa baada ya kupata watu 7, ikaonekana sasa mambo mengine yote, mahitaji ya watu, mipango mbalimbali inakwenda vizuri, wako wasimamizi. Kwa kazi ikaongezeka. Kazi ikaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Unaona? Kwa hiyo hawa waliitwa mashemasi hawa ndio jina waliopewa. Na shemasi alikuwa ni tarishi wa ofisi ya jamii. Ofisi ya jamii kama ya serikali, kama ya wilaya, kama ya TAMISEMI, ndio alikuwa anaitwa deacon, diakon, nio. Lakini sasa kanisa likaasili hiyo huduma ya diakonium. Kwa hiyo ikawa kama ni huduma kanisa. Ilipowekewa mikono na kutakaswa, ikawa ni huduma ya kanisa ya mashemasi mpaka leo. Lakini ni huduma ilikuwa kanisani, makuhani walikuwepo miaka yote. Lakini Mungu alipotumia makuhani wakawekewa mafuta na Musa, makuhani wa Israeli wakawa ni tofauti na makuhani wengine. Madhabahu zilikuwepo, lakini madhabahu za Israeli zilikuwa zinapangwa kwa taratibu wa kimungu, yale mawe 12 na nini, na taratibu za ibada yake tofauti na taratibu za ibada ya madhabahu zingine. Lakini zilikuwepo madhabahu, mahala pa juu palikuwepo, mahekalu yalikuwepo ya miungu wengine, ya madini mengine, lakini Mungu akatengeneza hekalu lake na likawa tofauti, maana lilitakasa, utukufu wake ulionekana. Kwa hata hii ikawa imechukuliwa ikatakaswa, ikawa ni huduma ya kanisa, na haikuwazuia hawa watu kufanya kazi muhimu sana ya kanisa ya kuhubiri. Kazi muhimu ya kanisa tulioitiwa ni kuhubiri Injili. Hizi zingine ni kazi za kuwezesha hiyo Injili kuhubiriwa. Kwa watapewa wengine huduma kama hizo. Lakini kila mtu wa Mungu ana daraka, ana wajibu wa kuhubiri Injili. Ndio inaitwa ukuhani mtakatifu, ukuhani wa kifalme. Sisi wote ni makuhani, tunawapeleka watu wengine kwa Mungu, tunamleta Mungu kwa watu, priesthood. Kwa hata hawa mashemasi si kwamba walibaki tu kwenye meza, walibaki tu katika nini, walibaki katika kuhudumia wajane na watoto yatima, kugawa chakula, kutembelea wagonjwa, walihubiri pia. Walifanya kazi ya Mungu kulingana na vipawa ambavyo walikuwa wamepewa hao saba. Na ukiangalia kusoma Matendo utakuta wengi hawa walienda wakawa wahubiri wa Injili. Mojawapo Filipo kama mhubiri wa Injili wa kule na kule. Huyu ndiye alimhubiri yule Kandake, bwana fedha, Nani yule towashi, bwana fedha wa Kandake, malkia wa Kush. Kush, dola kubwa miaka hiyo, Kush Empire. Filipo alikuwa mmojawapo wa hawa wengine. Sasa mwingine ni Stefano huyu tunayemsoma habari zake. Na huyu mwandishi anaanza kuongea habari za yale mafanikio, yale maendeleo, akianzia kwa Stefano tena. Mstari ule wa ngapi? Wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo. Akijaa neema ya Mungu, tukiokoka neema ya Mungu kuna sisi inazidi kuendelea, tukiwa ijae na kujaa. Na Mungu anatupa vipawa mbalimbali, anaita uwezo. Kwa akijaa neema na uwezo, uwezo wa kuomba Mungu, uwezo wa kuhubiri, uwezo wa kusimama katika imani, uwezo wa kutafsiri neno la Mungu sawasawa, kulifundisha, ambao Mungu anatuletea tukishaokoka kwa vipawa na karama na kazi mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu alimpokea anakuja nazo, tunapewa. Kapewa uwezo. Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa kati ya watu. Tumika, fanya kazi. Tumika kwa wakati wake, kwa neema ambayo Mungu amempatia, akafanya kazi kubwa sana sana Stefano. Mstari wa 9 naendelea. Sasa inaonekana pole pole wanahama, maana sasa wanapatikana wengine tena, wanalelewa, wanachukua nafasi zao, wao wanasonga mbele. Ndio maana manabii, kulikuwa na watu wanaitwa wana wa manabii, wanafunzi wa manabii. Nabii alikuwa na watu kama 20, 22, anawafunza, anawalea kuwa manabii badala yake. Manabii waweze kutapakaa. Wako ambao wanasikika kina Isaya, lakini walikuwa nabii wengi, anataja manabii mara tatu kama kina Mikaya. Walikuwa nabii, manabii, manabii. Kina Hulda alikuwa manabii, wasikiki sana. Wako waliochomoka sana kama kina Elia. Kina walikuwa wana wa manabii wengi tu ambao walikuwa pia hata wakati wa Elisha, Elisha amepewa kazi na Elia, lakini kulikuwa na wana wa manabii wengi ambao walikuwa wanazunguka zunguka huko, walifahamu siku ambapo Elia ataondoka, wakawa wanaongea na Elisha. Kwa hata hawa mashemasi hawa tunajua waliteua wengine, Biblia ituambie. Ushahidi wa historia unaonesha, ushahidi wa maandiko unaonesha watumishi daima walikuwa na wasaidizi wao wanawalea. Musa alikuwa na Yoshua. Musa alikuwa na Yoshua. Na wengine walikuwa na wanafunzi, walikuwa wanalea ambao walichukua nafasi baada yao. Mifano michache tu Biblia inatuonesha. Na Elia akawa na Elisha. Unaweza ukajifunza hapo. Kwa tunaamini hata wale mashemasi walifunza watu wengine. Desturi ya kufunza watu wengine imekuwepo miaka yote, ilifahamika na watumishi. Kwa tunaamini walipokuwa wanaachiwa yale majukumu, hawa wakasonga mbele katika barabara pana yenye upeo mkubwa ya utumishi wa Mungu. Wakasonga mbele, huduma, mahitaji, masafa ya utumishi ni makubwa sana. Wakasonga mbele. Kwa Stefano akaendelea kuhubiri na wenzie, lakini mwandishi anamtaja Stefano, na ndio interest yetu. Ndio kupenda kwetu kumwongelea Stefano. Kwa nini ametajwa sana? Tuangalie Stefano huyu. Haya. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru, Freedmen, na la Wakirene, wale watu wa Libya, na la Waiskanderia, Alexandria, na la wale wa Kilikia, Sisili huko, na Asia, Uturuki huko, wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Wakapenda tu tukamsikilize huyu tumpige maswali. Ni kama leo ukiwa unahubiri huko na huko, hata chuo kikuu mnakohubiri vyuoni kwenu, kuna wale wenzenu ambao wanapenda kuwauliza maswali na kuwahoji sana tu, maana kila mtu anaamini kwamba anaweza kuwa na ufahamu mzuri zaidi kuliko yule ambaye anamfundisha. Hii ni nature ya binadamu. Hata Musa walikuwa wanamwambia, Mungu amesema na wewe tu Musa, hajasema na sisi. Nehemia akapata shida kwa Sanbalati, ni kawaida.
Sasa hawa watu wa masinagogi, wasomi wa dini ya Kiyahudi, kipindi hiki dini ya Kiyahudi imebadilika sana. Hakuna sadaka za kuteketezwa, hakuna hekalu. Kwa masinagogi akachukua nafasi ya hekalu ugenini kote. Alexander alikuwa ni ugenini huko. Kunaonekana alipita pita maeneo mengi mbalimbali Stefano. Na nafasi ya kuhani ikafifia sana, ikakuwa nafasi ya sheria, mwanasheria na waandishi, ikachukua nafasi ya kuhani. Hao wakatafsiri yale maandiko, tafsiri nyingi zikatoka miaka hiyo, zilikuwa tafsiri hazijanakiliwa, lakini baadaye zilianza kunakiliwa na kuchapishwa. Kwa kuna mabuku mengi sana ya tafsiri hizo za Kiyahudi za Agano la Kale, Mishna, Gemara, kuna inaitwa nini? Talmud, na vingine vingine. Ni tafsiri ambazo ziliandikwa na zikawa zinachukua nafasi zaidi au nafasi nyongeza ya Biblia ya Kiebrania, Agano la Kale. Ni kwa sababu dini ilibadilika baada ya uhamisho, huduma ya hekalu ikapotea. Sasa wale waliokuwa wanasali katika hayo masinagogi, wale ambao walikuwa ni wanafunzi wa sheria na walimu wale wajuaji wa maneno, basi wakawa wanajaribu kumkabili Stefano. Kwa ina maana kwamba mtu ukiwa mhubiri, jizatiti kweli kweli katika elimu ya Mungu, Biblia, imani yako vizuri, maana unakwenda kwa watu watakupiga maswali huko, na ni vizuri kusaidia kuwajibu, kuwaonesha njia, wakaja kwa Yesu. Sasa hawa hawakuweza kumshinda. Biblia inatuambia mstari wa 10, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Na inatufundisha kwamba kabla tujaanza kutoka na kwenda huko na huko, tujae na Roho Mtakatifu. Tutapata hekima kwa Roho Mtakatifu, tutapata maarifa kwa Roho Mtakatifu, hata ya kujibu watu. Yesu alikuwa na hiyo. Walimbana sana Yesu mahali pengi, lakini aliwajibu vizuri na akawa anawashinda wale wapinzani wake. Sasa huyu ni Stefano, kachaguliwa, alikuwa na sifa na akafanyia kazi zile sifa, ule uwezo Mungu alimpatia na ile neema aliyopewa, akatumika na Mungu afanya kazi pamoja naye. Tunapotumika mbele za Bwana, Mungu hufanya kazi na sisi, Mungu huambatana na sisi, Mungu huthibitisha kwamba sisi ni watumishi wake wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ikafanyika hiyo, na hekima ile ambayo Roho Mtakatifu tuliye naye anatupatia ndio hekima ambayo ilimsaidia Stefano kuweza kuwajibu. Utaka kuona maswali ya hawa Wayahudi, angalia maswali ambayo alikuwa anamuuliza Yesu. Ya mtego mitego tu, tulipe kodi tusilipe kodi, anawajibu kwa hekima. Nataka mbane mahali fulani, wewe ni nani bwana, una amri ya kusamehe? Anawajibu. Kila swali Yesu aliwajibu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunahitaji kuelewa hilo kwamba tutaweza kwenda kutumika huko na huko, kutumika ndani ya kanisa kama Mungu ametujaza Roho Mtakatifu na tutapata hekima yake siku zote. Kwa hiyo hawakuweza kushindana naye huyu Stefano. Na yeye ni miongoni mwa wale wanafunzi ambao baada wao kuwekwa kuwa mashemasi, kazi ya Mungu ilipanda sana sana katika kipindi kile baada ya kuchaguliwa tu. Tunasoma mstari wa 11, watu wakafika mahali sasa wameshindwa kuweza kumudu Stefano kwa vile Mungu amemsaidia na yeye ana bidii ya kujitunza, anafanya kazi ya Mungu vizuri, anasoma maandiko. Maana mtu hawezi kujibu maswali ya neno la Mungu kama usomi neno la Mungu, kama neno la Mungu halijaiva ndani yako. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuyajibu na hawakuweza kushindana naye. Tunajua kabisa alikuwa ni mtu ambaye alisoma neno la Mungu sana. Tutaona huko mbele. Basi wakaanza kumchongea kwa watu. Shawashinda watu kwa hoja moja kwa njia zingine. Tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Na shtaka Siku zote la Wayahudi lililenga watu kana kwamba wameihalifu imani yao tangu zamani. Sasa wanasema huyu amemtukana Musa na Mungu, Mungu wa Biblia. Yesu aliuawa kwa makosa mawili: kujifanya mwana wa Mungu, maana Mungu hana mwana, kwa mantiki ya Wayahudi, ingawa Biblia inasema kabisa na Biblia yao inasema kabisa, na kwa kuhalifu Sabato. Umeona, hayo ndio walimshtaki mbele ya sheria kipindi kile, kuhalifu Sabato. Sasa akasema huyu anatukana Musa. Mstari 12, wakawataharakisha watu na wazee, kundi mob, na waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Zamani sheria zilifanya kazi sana katika dola ya Rumi Kiyunani. Sifa kubwa ya dola ya Rumi na Kiyunani, dola ya Rumi ilikuwa inatunza sheria, Pax Romana, Roman law. Lex Romana. Pax Romana ni Roman peace. Lex Romana, sheria ya Kirumi. Kwa hiyo ilikuwa inafanya kazi sana kwa amani na kuwepo maisha mazuri, utulivu ulikuwepo katika nchi, kwa sababu Warumi walikuwa ni wazuri kwenye amani na pia kwenye utawala wa kisheria. Kwa kama kuna hoja basi mpelekeni barazani. Ndio maana hata Wayahudi wakawa na baraza lao Sanhedrin la wazee 70 kama mahakama yao ya kuu ya kutatua matatizo ndani ya jumuiya ya Kiyahudi. Kwa hiyo wakasimamisha mashahidi wa uongo sasa, waliosema mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahala hapa patakatifu na juu ya Torati. Sasa wanaanza kumshambulia kwa maeneo ya kiimani. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu yu Mnazareti, Yesu yu Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Wanajenga accusation, mashtaka. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Kumbe Mungu yuko pamoja na Stefano. Uzuri ni huo katika utumishi wetu, katika vipindi vyote tunavyotumia, tunavyopitia, Mungu yuko pamoja nasi. Vipindi vizuri, vipindi vigumu, kama alivyosema ndugu mmoja hapa kwenye ibada leo, kwenye nyimbo nadhani, kabla hajaimba, yeye alikuwa anatoa shukrani yule bwana Kennedy. Kwa hiyo Mungu anakuwa pamoja nasi. Kwa hata Stefano katika haya yote Mungu alionyesha kumtia moyo na utukufu wa Mungu unaonekana, wakauona kwa namna walivyoweza kuona. Sasa huo ni utangulizi, hizo ni habari za utangulizi. Sasa sura ya 7 ambayo nilisema kwa maelezo yake mwenyewe tunagundua mambo mengi ya Stefano. Huwa tukifundisha watu dini za dunia tunasema unaweza ukaifahamu dini kwa kuangalia historia yake, ilianzia wapi, ikaendeleaje, na matukio katika historia ile, na ukabaini matukio makuu, unaweza ukaelewa ile dini. Ama ukaangalia maisha ya muasisi, kazaliwa wapi, alizaliwaje, utoto wake ulifanyikaje, mambo gani yalitokea katika utoto, baadaye alikuwa aliendeleaje, alijifunza wapi, alikutana na nini, alipata wito wakati gani, alivyokufa, mafundisho yake, matendo yake, utaielewa dini. Au ukasoma yale mafundisho ya muasisi au mafundisho rasmi ya ile dini, au ukasoma religious language, maneno ambayo yanatumika katika ile dini. Kwa mfano haleluya. Ukianza kusoma haleluya ukaitafuta, utakuta inazungumzia kumsifu Mungu. Kusoma Yahwe utajua majina ya Mungu mengi. Yahwe ambao ni Yehova Shalom, Yehova Nisi, Yehova Shikenu, Yehova El Eloi Israel, Jehova Sabaoth, Jehova El Elyon, Jehova Shaira. So ukianza kuyasoma yote hayo unapata tabia ya Mungu sasa. Unaanza kuelewa hii dini, kumbe dini hii Mungu wao ana tabia hii. Kwa yale zile terms, wokovu, salvation, Unasoma wokovu, unatafuta maana wokovu katika lugha ya kawaida, maana wokovu katika madini mengine, maana wokovu katika dini hii, maandiko yao yanasemaje kuhusu wokovu. Utakuja kuifahamu dini ile unaisoma. Sasa ukisikiliza mafundisho na mahubiri na hotuba ya Stefano ambayo anaizungumza katika sura ya 7, ndio utamfahamu Stefano vizuri. Maana anachokisema kinaashiria world view yake, mtazamo wa dunia wa kwake, mtazamo wa kiimani wa kwake, imani yake kwa Mungu na maamuzi yake ya kiroho na misimamo yake ya kiimani. Mambo gani anapenda, mambo gani hapendi, utamfahamu Stefano kwenye hotuba zile. Kwa kusoma hotuba ya Musa Kadeshi Barnea, utaelewa Torati, utaelewa Agano la Kale vizuri tu. Maana anatafsiri sheria, yeye mwenyewe alitoa, sasa anaitafsiri sheria ile, anaisoma upya kwa tafsiri, anai-update kwa matukio ya miaka 40. Utaelewa sheria vizuri sana. Soma Joshua 25, 24 anapotoa hotuba, utaelewa Joshua vizuri sana, jinsi ile kazi ambayo alipewa. Na hotuba ya Yesu mlimani, utaelewa Ukristo, utaelewa dhana ya Ukristo ya neema. Hotuba ya Yesu mlimani. Kwa hotuba hizi zinajaribu kutoa picha ya yule mtu unayesoma habari zake, ana mawazo gani, ana falsafa gani za kimaisha, ana stadi zipi za kimaisha, ana imani kiasi gani, anaelewa nini kuhusu jambo hili la kiimani, jambo hili la kiimani, jambo hili la kiimani, ana misimamo ipi ya kiroho, ataitokeza katika hotuba yake. Kwa hiyo sasa katika Matendo 7 ni hotuba ya Stefano. Mstari wa kwanza, kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo alivyo? Yaani hayo waliosema kuhusu wewe ndivyo alivyo? Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Sasa anaanza kuzungumza. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim. Sasa anaanza kusimulia jinsi anavyoelewa historia ya Israeli. Huwa nikifundisha somo hili kanisani mahali pengine, najenga hoja kwa wanafunzi, wasikilizaji, niseme washiriki. Wapi unaanza kujifunza historia ya Israeli? Unaanzia mwanzo uumbaji? Unaanzia wapi? Maana tangu mwanzo mpaka Ibrahim, Mwanzo 12 pale kuna matukio mengi sana hapo, karibu miaka 2000 ile. Sasa unaanzia wapi? Au unaanzia pale ambapo Samueli anaweka mfalme wa kwanza wa Israeli, Sauli. Unaweza kaanzia hapo, ama unaanzia wapi? Mara nyingi napendekeza mimi tuianzie pale Abraham, simulizi zake inapoanza. Ukienda mwanzo huku utakuwa umeenda mbali sana, haujakaribia taifa la Israeli. Lakini kwa Abraham, Abraham ndo waandishi wengi wanasema, hata Biblia inasema ndio baba wa mataifa mengi, baba wa Israeli. Abraham, wana wa Eberi, Waebrania, wana wa Eberi, Eber, wakapata hilo jina Waebrania. Kwa sasa na huyu Stefano naye anajua hilo, na wewe na mimi tulijua hilo. Wapi historia ya Israeli inaanza? Wapi historia ya taifa la Mungu inaanza, ambayo inakuja mpaka inatupata sisi katika kizazi chetu hiki cha karne ya 21 baada ya Yesu. Anaanza anasimulia baba yetu Ibrahim. Nilimsikia waziri mkuu wa Israel mwaka fulani katika Umoja wa Taifa, Benjamin Netanyahu, mheshimiwa huyo, naye anazungumzia historia ya Israeli, United Nations, anamtaja David, anamtaja Ibrahim, very proud, yani kwa furaha kabisa, baba yetu Ibrahim. Nilikuwa Israel siku moja Jerusalem, natembea katika Old City, tukutana na kikundi cha recruits, nadhani wanajeshi wapya wa Israel wa kike na wa kiume, wanatembezwa katika ule mji mkongwe wa Yerusalem, wanafundishwa historia yao. Kwa hiyo Stefano anaifahamu historia, anaisema vizuri. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim alipokuwa katika Mesopotamia kabla hajakaa Haran. Anaelewa kwamba kumbe Abrahamu huyo alianzia wapi? Ur wa Kaldayo. Ndipo akaenda Haran akiwa na miaka 75. Anatoka pale Haran anatumwa kuja pande za mwisho za kusini huko. Anafahamu hiyo. Ukifahamu historia ya nchi yako, uko safe sana kiutamaduni, kimaisha. Fahamu historia ya dini yako, historia ya kanisa, kanisa pana la kiulimwengu, kanisa la mabara, kanisa la kitaifa, kanisa lako hata FPCT tu. Ukifahamu historia, jinsi gani itikadi hii iliendelea, itikadi hii, fundisho hili manake liliendelea katika kanisa ulimwenguni. Utatu uliibuka wakati gani? Upentekoste kuwa kama ni dini mwaka gani uliibuka? Na Wapentekoste wa kwanza wa miaka hii walijikita katika kuamini kitu gani muhimu sana? Ukijua haya yote, hutapeperushwa hapa katikati na mambo mengi yanayobadilika na vile ulimwengu unavyobadilika. Kwa huyu alifahamu historia. Sifa moja nzuri ya Stefano, alifahamu historia ya taifa lake, historia ya imani yake. Kwa anaelezea pale alivyoitwa Ibrahimu, mstari wa 4, mstari wa 9, na anatoa tafsiri. Yaani uzuri wa historia unaisoma, unajifunza, alafu unatoa tafsiri yako unavyoelewa yale matukio ya kihistoria yana maana gani katika maisha yako leo. Anasema mstari wa 5, wala hakumpa urithi humo hata kiasi cha kuweka mguu, akaahidi kwamba atampa iwe miliki yake na ya uzao wake baada alipokuwa hana mtoto. Mpaka mambo ya kutokuwa na mtoto anafahamu Mungu amempa nchi ile. Jinsi Mungu alivyomwambia Ibrahimu kwamba hawa wazao wako watakuwa wageni katika nchi nyingine, na mimi nitafanya kuwa watumwa huko, watapata mambo mabaya, lakini baada ya miaka 400 nitatoa. Hiyo piece of history ya Israel, hiyo sehemu Yusufu anaijua. Someni historia ya kanisa, nyinyi ni wasomi, Mungu amewapa elimu za kisayansi, elimu za tiba, elimu za kifalsafa na maelimu mengi mnasoma chuoni, mahesabu haya. Kuna mzee mmoja wa kanisa kule nilimkuta, kumbe nilitembea Ulaya mwaka fulani nikahubiri katika mji mmoja. Yeye kumbe ni mwanafunzi kijana kabisa. Ule ujumbe aliohubiri kule nikaja nikahubiri tena Dodoma. Akausikiliza akakumbuka, nimekumbuka sema ulifika Tampere Ufini huko Finland, ukahubiri kanisani jioni, hubiri ujumbe huu. Nikamwambia ndio, ilikuwa ni mimi mwaka 2000 na nafikiri na 7. Alikuwa anasoma kule, ni daktari mtaalamu wa mahesabu, lakini mzee wa kanisa, mathematician. Pamoja na hayo, someni historia ya kanisa. Vitabu mnavyo huko library, hata kwenye mitandao siku hizi una Google unapata tunaita nini, excerpts, vipande vipande, vitabu vipo. Soma church history, historia ya kanisa. Maana mtu akiona umesoma sasa anajua kuna vitu vya muhimu vya kanisa unavijua. Atashangaa sana kama umjui Thomas à Kempis. Ametoa mfano tu hilo jina, sio lazima mfahamu kila mtu. Ametoa mfano tu. Umeona bwana? Au akina John Wesley, kina Martin Luther. Martin Luther nao watu wengi wanamfahamu, amesikika sana. Na watu wengine wengi ambao wametengeneza hizi dini ambazo tunazo leo. John Calvin. Nafahamu watu kama wale. Yakobo Arminius na wengine wengi ambao wametengeneza dini ambazo tunazo leo. Soma historia. Miaka 300 ya mateso ya kanisa, sababu zake zilikuwa nini kanisa likateswa? Unasoma. Umisheni katika miaka ya leo, unasoma. Kwa nini mashirika ya misheni yakaanza? Someni historia. Mungu amewapa elimu, nunua kitabu utaelewa. Unahitaji kwenda college kama nafasi haipo. Soma history. Vitabu nunua, jifunze mwenyewe. Au namna ya kuhubiri. Nyinyi ambao mnahubiri, hujaenda college. Namna ya kuandaa ujumbe. Soma mwenyewe. Si kama mnanisikiliza. Stefano alifahamu historia. Sasa anaizungumza pale, anapotoa utetezi wake anaanzia katika misingi ya ufahamu, ya uelewa.
Wanamwona huyu anajua anachokifanya, anajua anachokiongea, anafahamu anachokifundisha. Kwa hiyo akarudi historia ile ya Abraham, wito wake, entrance into Egypt, walivyoingia Egypt, Misri, wale watu 70 na matukio mengine yote. Kwa mambo muhimu, ile minara ya historia tu akawa anaitaja. Anakuja mstari ule wa 8, anaongea akampa agano la tohara. Sasa anaingia katika mambo ya kiimani sasa, kwamba na mimi najua haya mambo ya agano, mnasisitiza tohara, mnasisitiza tohara, ninyi makuhani, ninajua. Najua kuna maagano mengi mpaka tumepata agano jipya. Sijui mnajua hiyo. Agano la Edeni, kuna agano la Ibrahim, alafu kuna agano la Eden, alafu la Noa, la Ibrahim, alafu kuna la Musa, alafu kuna agano moja hapo la nani anaitwa Phineas, alafu kuna agano la Daudi, alafu agano jipya. 7. Hizo ndio covenants ambazo ziko katika Biblia. Mtu asikubabaishe, inabidi uzifahamu. Huyu anafahamu haya maagano. Kwa anawaonyesha kwamba mimi nafahamu asili ya imani yenu ya tohara, najua. Mambo ya kuendekeza sheria najua yametokea wapi. Akaongea habari ya wazee wa Israeli. Akaongea safari zao za kwenda huko na huko, mambo ya Yakobo kuingia Misri, Yusufu. Anajua habari za Yusufu. Soma historia ya kanisa utafahamu watu mbalimbali, hata Tanzania tu utafahamu watu ambao wamefanya kazi kubwa, kina Darlington Mukutaba peleka injili Uganda, kina Samuel Ajayi Crowther kule Nigeria alifanya mahubiri katika mto Niger. Samuel Ajayi Crowther akatafsiri Biblia hadi Yoruba. Utasoma watu wengi tu katika historia, inasaidia kufahamu ya Afrika, ya dunia, kusaidia kuhubiri. Uwanja wenu sasa hivi ni uwanja wa watu waliosoma sana, na anaweza kuwa anauza magazeti amesoma, yuko kwenye pesa agent amesoma, anaendesha BRT amesoma. Wewe utafikiri penginepo huyu zamani kazi kwa hii kazi sio mtu alienda shule, lakini sio leo. Watu leo wachagui kazi, ana elimu yake, anafanya kazi fulani hotelini, anapokea hela pale, msomi kabisa, anakuuliza swali, anashangaa uwezo kumjibu vizuri, na kumbe anataka kufahamu. Kwa Stefano alijua kwa upana, na nyinyi mjue kwa upana mazingira ya historia ya kanisa mkiweza. Maendeleo yake katika Biblia, lakini maendeleo yake miaka iliyofuata baadaye. Kwa akazungumza haya mambo yote, akaongea habari ya Musa, wito wake anaeleza mpaka alikuja kuwakomboa, nini kilitokea. Mambo ya Musa, sheria, anaongea, akaongea, akaongea. Sasa akafika mahali akasema, Musa huyo mliyemkataa. Naenda kumaliza sasa. Musa huyo mliyemkataa, waliyemkataa wakisema ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi, ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Musa mliyemkataa. 39. Mtu huyu baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukuma mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Mioyoni. Rudi kwa Misri, wakaacha imani. Musa. Sasa anajenga hapo katika hotuba yake kuna mambo matatu ndio alikuwa anazungumzia sana. Moja, mmemkataa Musa. Tabia yenu nyinyi ni kukataa watumishi wa Mungu. Kataa maagizo ya Mungu. Mmemkataa Musa mliyepewa. Haya, akazungumza mambo ya Haruni na sanamu hapo, ndama ile, akaendelea, akazungumza, akaongea juu ya Sulemani, Mungu anamuita kupitia Daudi Jenga nyumba yake, yote anafahamu hayo, ile minara historia najua yote. Ehe, kwamba Mungu hakai katika majengo ingali mwagiza. Anafika, anapatikana ndio, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka, hakisemi sana hapa, lakini anaelezea akiashiria kuna mahali pengine Mungu anapenda kukaa katikati ya watu, katika roho zetu. Sababu mbingu ni kiti cha enzi na nchi ni mahali pa kuweka miguu yake. Uelewa wake sasa anaanza kutoa tafsiri yake ya mambo hayo yote aliyofahamu, anawaeleza hao mpaka anaanza kutembea sasa kwenye tafsiri ya hekalu la Mungu ni nini, makao ya Mungu ni wapi. Baadaye anaambia, mmemkataa Roho Mtakatifu, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Kwa hiyo mmemkataa Musa, mmemkataa Roho Mtakatifu. Ni yupi kati ya manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi, nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake? Mwenye haki ambaye ninyi sasa mmekuwa wasati wake mkamua. Mmemkataa Yesu. Kwa mlimkataa Musa, rejected Moses, rejected the Holy Spirit, rejected Jesus. Kwa hotuba yake akawa anaonesha makosa yao yalipoanza kumkataa Musa, ikawafanya wamkatae Yesu, na sasa wanamkataa Roho Mtakatifu. Alipofika hapo wakaanza kumpiga mawe. Amewagusa mahali pazito kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, Stefano anatuonesha hali ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo katika kizazi chetu hiki cha watumishi wa Mungu. Kila mtu aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu kwa aina moja ama nyingine. Ufahamu wa historia ya kanisa ni muhimu sana, sio FPCT tu, na maana kanisa la Kristo. Kwa tukiwa na masomo ya Bible study ya kanisa, la historia ya kanisa ni nzuri. Tukiwa na seminar historia ya kanisa ni nzuri. Siku za mbele tuweze kujua maisha ya Yesu. Tuna kitabu fulani, sijui kama bado na copies, The Life of Jesus, ni maisha ya Yesu kama yanavyoandikwa katika kitabu cha Mathayo mpaka Matendo sura ya kwanza ile. Kuna kitabu hicho tulitayarisha, si kama ninavyo kule, niligawagawa sana wakati fulani, maisha ya Yesu. Kwa ni vizuri kufahamu maisha ya Yesu, tabia yake utajua huko ndani. Kwa unapohubiri, unapofundisha, unapohubiri watu, unalenga kabisa watu kufanana na Yesu. Maana wewe umesoma Yesu, na ukimsoma Yesu na unapenda kuwa kama Yesu. Kwa ni vizuri sana kujifunza historia, tuifahamu imani yetu ilivyoendelea ya Ukristo wa Biblia, wokovu, na hii ya Kipentekoste ilivyoanza, mambo ya Roho Mtakatifu walifanyaje huko zamani. Hata sasa ukitaka kudumu katika Roho Mtakatifu utajikita katika jinsi ambavyo wenzetu walifanya tangu zamani. Hutaleta mambo mapya. Unatoa maji wapi? Unatoa mchanga wapi? Nafundishaga hiyo siku hizi. Unatoa maji wapi? Mchanga unaotoa wapi? Mbona hatuoni kwenye matendo mambo kama hayo? Yesu alichukua ile tope la mate mara moja tu, hakurudia tena, kwamba kila mkutano sasa leo nina matope, haya matope yametoka Kibaha na udongo umetoka sijui wapi. Unazidisha maneno mpaka unaharibu ule upako. Lakini ukisoma historia unakuwa safe, hutapata mlango wa kupotosha imani yako na kufundisha watu mapotofu. Unajikita katika msingi. Kwa kama Stefano, na sisi tuifahamu historia ya kanisa, historia ya taifa la Mungu katika Biblia, historia ya Israeli. Tumefundisha pale City Church historia ya Israeli. Kwa nikawa naambia tunaanzia wapi? Labda tuanze kwa Ibrahim. Tusianzie mwaka 1948 ndio ya kisiasa waliporudi. Si tuanze tangu Ibrahim. Unaona? Historia ya kanisa la kwanza, kanisa la ulimwenguni, kanisa la Tanzania. Uifahamu minara ya historia ya Biblia. Red Sea crossing, kuvuka kwa Red Sea baada ya utumwa miaka 400. Yusuf, habari za Yusuf. Nakumbuka darasa zamani tulikuwa tunajifunza hizo.
Esau na Yakobo. Tuko shule ya msingi. Esau and Jacob. David na nduguze. Moses na the 10 plagues. Red Sea crossing. Masomo mazuri sana. Jonah and the whale. Ilikuwa shule ya Wakatoliki zamani, miaka ya 60. Jonah and the whale. Nakumbuka hata mwalimu wetu mmoja kipindi cha historia alitufundisha habari za Daudi na nduguze. Simulizi unaona unajenga hata mahubiri. Kuna mahubiri nimeandaa na hivyo vichwa. Labda niandae booklet hivi ya vijana au watoto. Vichwa kama very interesting, vichwa kama hivyo. Jonah and the whale, eh? Mtoto anapenda sana, si ndio? Na zile simulizi za Daudi na nduguze, Samson and Delilah. Kwa jua ile minara watu ambao Samuel and the Philistines. Samuel na Wafilisti. Hadithi namna hiyo. Fahamu matukio makubwa. Kuzaliwa kwa Yesu Yerusalemu, harusi ya Kana Galilaya, tukio Roho Mtakatifu Yerusalemu, Matendo 2. Fahamu matukio, kupaa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu akikwambia Mariamu alipaa utamkatalia, maana sijamuona kwenye Biblia amepaa. Maana unafahamu historia. Hujamuona kwenye Biblia. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Uelewe matokeo yote na maana yake ya matukio ya historia, matokeo yake. Yesu baada ya kufufuka nini kilitokea? Watu walisema nini? Ilibadilisha nini katika imani za watu baada ya kufufuka na kutokea? Imani na mafundisho ya dini yanatungwa na historia yake, hata Ukristo pia. Kapeleka siku moja wanafunzi kwenye nani hii ya, ngoja nimalize naona time. Nani hii ya sinagogi la Wayahudi hapo Nairobi. Wakatuambia yule mwalimu alikuwa ni rabi, wanafunzi wa kirabai. Akasema kuna watu katika huko kwenye Ukristo nasikia wanajaribu kuwa kama sisi. Nikajua nazungumzia Sabato, kama uko Sabato hapo samani sana. Sema sisi sheria zimetushinda, hatuna siku hizi makafara yale, hatuna mifugo. Hapa Nairobi tutaweka mifugo mingapi hapa? Tuko maana halmashauri za mji tu. Sasa wenzetu tunashangaa wanashika Sabato ambayo sisi imetushinda. Alisema yule mwanafunzi, wanafunzi wetu wakacheka sana. Wa college nilikuwa nimewapeleka hapo ziara study tour. Kwa hiyo ujue kuna kipindi fulani kilifika cha historia, dini ya Kiyahudi ikapata changamoto kubwa sana. Na sababu ni zipi? Ili ujue kwamba hata Ukristo ulipata changamoto kipindi fulani, sababu mbalimbali. Kwa hata wewe katika maisha yako unaweza kupata changamoto mbalimbali zinaweza kutingisha imani yako. Mafunzo ya kihistoria. Uelewe misingi ya mafundisho yetu ya imani ilikuwaje katika historia, tofauti ya Ukristo wa kidhehebu na Ukristo wa kibiblia. Ujue haya yote na mengine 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 mengine. Stefano alipokea huduma aliyopewa, na sisi tupokee huduma zote tukipewa, tuzitumikie kwa wakati ule. Tutafute mambo makubwa, nenda polepole. Alifanya kwa bidii sana akafanikiwa, kama tulivyosoma, jaa neema na uwezo na nini, mafanikio makubwa. Na wewe utafanikiwa hatua kwa hatua ukifanya kwa bidii. Akawa mwinjilisti, baadaye akawa mwalimu, akawa mtenda miujiza, akawa mwanatheolojia mkubwa, anatafsiri. Na theology maana yake ni kutafsiri vizuri na kulitumia vizuri neno la Mungu, elimu ya Mungu. Akawa mwalimu mzuri kwa sababu alifahamu historia, alifahamu neno vizuri, alitafsiri vizuri historia ya Israeli na matukio yake makuu kwa wasikilizaji wake. Kwa na sisi tukiweza kumwangalia Stefano vizuri kwa karibu sana, tutaweza kujifunza mambo mengi yatusaidia katika maisha yetu ya kiutumishi. Nyinyi ambao mna elimu, mimi ningesema nyote nyinyi ni watumishi tu. Maana hata mtu ambaye hana elimu ni mtumishi kwa huduma ile ambayo Mungu atampatia. Walionekana mitume hawakusoma wengi, walifanya kazi kubwa sana. Kwa kila mtu ni mtumishi.
Na ili tuweze kufanyika kama Stefano, tuige mfano wa Stefano. Huwa tunaiga mfano wa Musa, mfano wa Yakobo, mtu aliyebadilika, tunaiga. Kila mtumishi katika Biblia ana mambo yake mazuri tunaiga. Na Stefano pia ana mambo mazuri sana kwenye utumishi wake, ukapaa kwa sababu ya vigezo hivyo ambavyo alikuwa navyo, ambavyo na sisi pia ili utumishi wetu uweze kushamiri tunaweza kuvitumia. Mungu abariki sana. Tuombe Mungu kwa ufupi tu, muda umeenda. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa Jumapili ya leo. Asante sana kwa neno hili, tubariki, tusaidie, utuongoze katika maisha yetu tunapotafakari watu wa Biblia, watumishi wako wengi na jinsi gani wanaweza kuakisi maisha yao katika maisha yetu, tukatumika kwa kuwafuata pale walipofanikiwa na kujifunza kitu kama Stefano. Kwa tubariki, utusaidie. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tunaomba, amina.